Alibaki na kinyongo, kwa nini amempeleka mahakamani?
Sawa.
Alinipa adhabu ya kutonilipa mshahara karibu miaka 3.
Hakulipi mshahara.
Nikala akiba ikaisha, lakini nikasema siwezi kutoka hapo.
Sawa.
Mwisho akaona nimeng'ang'ania, akawa ananitukana, pumbavu, huna akili, hujitambui. Mimi nikabana. Lakini mwisho akinitukana mimi naenda kanisani kufanya mashtaka.
Sawa.
Kwa sababu yule ni mpakwa mafuta kwa jina la Yesu. Aliapishwa mbele ya mashahidi wengi. Kwa hiyo ni Sauli yule.
Sawa.
Kama ni Sauli, kwa nini Daudi hakuweza kumuua? Nikachukua lile andiko kwamba Sauli alikuwa anampiga vita Daudi, lakini hakuweza kumuua.
Daudi.
Alipopata nafasi ya kumuua. Na mimi yule askofu nina uwezo wa kumpiga kichwa akaangukia pua.
Hakufanya hivyo. Sawa.
Lakini nitakuwa nimempiga mpakwa mafuta alafu nitashtakiwa na jamhuri.
Sawa.
Na mimi nimesoma sheria pia.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa naenda kumshtaki kwa Bwana.
Sawa.
Kasi ya maombi ikaongezeka. Katika shida yangu kwa kutwa nilikuwa nakula buku.
Siku nzima.
Yaani njaa ilikuwa ni sehemu, nikabadilika.
Sawa.
Mke anasema njoo, nasema siji. Mpaka nitimize ile miaka. Lakini mwisho yule bwana akaita sherehe.
Sawa.
Karibisha wafanyakazi wote na mimi nikawemo.
Sawa.
Nilipokwenda kugusa sahani akasema we ni mjinga, ni mpumbavu, huna akili, hujitambui. Nikatafakari, nikasema huyu mimi ni senior. Na ni senior kwake pia. Mimi ni mtu mzima. Na nimpokea kazini.
Sawa.
Sasa mimi ni mpumbavu gani? Sina akili, sijitambui kwa vipi?
Sawa.
Anajua kilichoko rohoni mwangu, hajui.
Sawa.
Nikaenda kumshtaki kwa Bwana, nikaja likizo, nilipokuja likizo, baadaye nikaomba likizo ya mwezi mmoja. Wakakaa kimya. Nikaja nikakaa nyumbani. Nikarudi nikaomba, nikasema likizo yangu vipi? Wakasema nenda likizo miezi 3.
Sawa.
Sasa katika hiyo likizo ya miezi 3, siku moja nikawa nampeleka mke wangu kanisani.
Sawa.
Kaende tukaamka, tunaamka asubuhi kabisa kwenda Anglican. Saa 12 lazima tuwe tumeingia kanisani.
Sawa. Sawa.
Nimefika mlangoni, roho ikasema hapana, leo usiingie hapo. Twende nitakuonyesha. Nikamwambia mke wangu samahani, leo usiingie humo ndani. Kwa sababu nikiingia naona sura ya yule askofu wa kule na huyu wote ni kitu kimoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kupiga magoti akanipa ushirika mtakatifu, no.
Sawa.
Yaani roho ilikataa kabisa.
Sawa.
Ndipo nikaangalia na mlima kule na shamba kule, na kuna milima mawe huwa naenda kuomba huko mlimani. Na kuna mawe yamekaa vizuri sana.
Sawa.
Ukiangalia ile maandiko yanasema Daudi alipokuwa amelemewa na mambo, alienda mlimani. Akasema natazama milima nione msaada wangu natoka wapi. Majibu ni kwamba msaada wangu natoka katika jina la Bwana. Kwa na mimi nilikuwa na tabia kwenda mlimani.
Sawa.
Sasa siku hiyo mlima kule roho ikakataa. Mlima huku chini roho ikakataa. Nikaendesha gari mpaka hapa.
Sawa. Mpaka?
Hapo.
Sawa.
Nikapanda hapo kwenye hilo jiwe.
Jiwe la hapa nyuma hapa.
Nikakaa. Nikaanza kuomba, nasema Mungu niambie sasa ulichoniitia. Kuita ni kuomba. Kaomba. Nadhani ilipita kama lisali moja, huyu bwana kaja.
Sawa. Ah, mtumishi hapo.
Mtumishi akaja.
Ndio.
Yeah, mimi sio, mimi ni mwinjilisti.
Eh.
Unajua huko nyuma askofu alinifuta nilivyotoka chuo cha uhasibu.
Ndio. Mm.
Askofu wangu ambaye ndiye alikuwa mwajiri alinifuta kazi.
Sawa.
Akasema mimi nitakuwa mwinjilisti badala ya kuwa mhasibu.
Sawa.
Sasa nikamwambia mwinjilisti nipeleke chuo, akasema hapana.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na cheo cha uinjilisti ndani ya moyo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo huyu bwana akanikuta mimi niko naomba hapo, akaniuliza vipi?
Mm.
Na tulikuwa hatuna mazoea ya kukutana.
Sawa.
Kila mtu alikuwa na imani yake na kila mtu ana business yake.
Ndio. Sawa.
Najua mnapokuwa ni ndugu, kuna madhaifu yetu tunayo.
Mm. Kweli.
Kama Yesu hajaingia, unaangalia ule udhaifu aliokuwa nao baada ya kumwangalia Yesu.
Mm. Sawa.
Lakini siku hiyo akakuta nimetulia tu.
Mm.
Sijui alinionaje.
Sawa.
Basi nikaanza kumhadi, akasema vipi, imekuwaje leo? Nikamwambia bwana, hii ilikuwa hivyo na hivi, mimi leo Anglican roho imekataa, nimekuja hapa kumuomba Mungu.
Mm.
Akasema sasa si tuanzishe kanisa hapa hapa?
Sawa.
Nikasema kanisa tuanze. Tukaanza, tumekaa kwenye jiwe.
Mm.
Kesho yake tulipokutana kuomba nikakuta amefagia.
Mm.
Nikajaribu, huyu jamaa siache kufagia, tutakuwa tunakaa kwenye majani.
Mm. Mm.
Lakini kadri siku zilivyoenda, ndani ya wiki moja alikuwa ameshafagia karibu kiwanja.
Mhm. Sawa.
Baadaye watu wakaanza kuja sasa.
Hapa.
Wanaanza kutushangaa, kwa nini kila siku wa jamaa wanakaa hapo?
Mm.
Kuna nini?
Sawa.
Hatukutangaza sisi.
Mhm.
Kuna nini?
Mm.
Wakija wanakuta ni Injili.
Mm.
Mwisho tulipoongezeka,
Mm.
tukaanza kukata miti hapo nyuma,
Sawa.
tukaanzisha jengo hili.
Sawa.
Na mpaka sasa
Mm.
tukasema sasa, wanatuuliza pale, tukasema moja kwa moja, nikasema mimi ni mchungaji.
Mm.
Tumeanzisha kanisa.
Sawa.
Watu wanajiuliza,
Ndio.
huo uchungaji tumesomea wapi? Tumesimikwa na nani?
Sawa.
Nasema mimi nimesimikwa na Yesu mwenyewe.
Sawa.
Baadaye, baada ya muda fulani tukapata wageni, wakaja wakatusimika rasmi na tukalibatiza kwamba hii itakuwa ni Jesus Family Ministry.
Mm. Sawa.
Na maana ni kanisa pamoja na huduma kwa yatima,
Mm.
wazee, wagane pamoja na wajane.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo chochote tunachopata, wale washirika wetu
Mm.
wana sifa kama hizo.
Sawa.
Jambo tunalofanya, tunajua kila mshirika anaishi wapi, anafanya nini, ana shida gani.
Mhm. Mm. Sawa.
Kama ni shida ambayo tunaweza tukaitatua, tunaenda tunaitatua. Tunakumbana changamoto ya watoto wengi kutokwenda shule,
Mm. Sawa. Watoto wao.
watoto wa maskini pale, wajane,
Mm.
wagane na wale watu wanaoishi katika mazingira magumu.
Sawa.
Basi tukiwa na chochote tunawasapoti, wanaenda shule, tunanunua daftari, wanaenda nasoma.
Ndio. Ndio.
Kitu kingine, tukienda tukakuta mtu makazi yake analala sehemu mbaya,
Mm. Mm.
tunaenda tunajiorganize, tunaikarabati hiyo nyumba, tukiwa na uwezo tunanunua bati,
Mm.
tunaiezeka, tunafanyaje, tunakandika
Sawa.
pale ambapo tuna kahela, tunaweka hela pale ambapo tunaweka nguvu,
Ah.
tunahamasisha wale. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya kazi sisi.
Sawa.
Tunahubiri Injili
Mm.
kiroho,
Mm.
kimwili na vile vile kiakili.
Mm. Sawa.
Na kwa sababu mimi Background ya hayo.
Ndio.
Maskini nimeupitia. Maisha mazuri nimeyapitia. Maisha ya kutokuokoka hasara yake naijua. Baada ya kuokoka nimepata raha. Kwa hiyo nafundisha kitu ambacho nimekipitia. Tunafundisha vitu ambavyo tumevipitia.
Sawa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu kazi ya uhasibu ni kazi ya hatari.
Sawa.
Asilimia kubwa wahasibu wengi unakuta ni walevi.
Kwa nini?
Ni walevi kwa kama hajaokoka anakuwa mlevi, anakuwa na hela,
Sawa.
anakuwa na mbinu za kupata hela.
Sawa.
Yaani ile chenji chenji unayobakiza unakwenda kuona, mimi ndio muda ni chifu cashier, nakwambia sina 500 haipo.
Sawa.
Ile 500 mara watu 100 ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi.
500 ni hela nyingi hiyo.
Sasa umeipata.
Sawa.
Haya, siku hizi kuna corruption. Mtu anataka anakuja kudai malipo yake, unamwambia njoo kesho, njoo kesho. Baadaye anakwambia bwana, katika hiyo cheki labda ni milioni 100, nitakupa milioni 1.
Sawa.
Anatoa. Sasa kisha toa, anapeleka kwenye wanawake, anapeleka kwenye ulevi. Ndio maana ukuta watu wengi wamekufa kabla wakati wao,
Wahasibu.
asilimia kubwa.
Sawa.
Lakini siku hizi sisi tulikuwa tunaangalia sana maadili
Ndio.
ya kazi. Lakini siku hizi vijana wa sasa hivi hawaogopi, sisi tulikuwa tunaogopa.
Sawa.
Na mimi nimepata changamoto nyingi kufanya kazi na vijana nikiwa mzee, hasa kwenye idara ya fedha nipata changamoto nyingi.
Sawa.
Mpaka siku moja wakataka kunipa sumu, kwa nini ninakuwa mgumu.
Kurahisisha mipango yao.
Lakini mpaka hapo Mungu alinilinda, nikamaliza salama. Ndio maana nikasema ngoja siku zilizobaki nimtumikie Bwana.
Amina, amina. Sawa. Sasa kwa mfano mtu kama yupo Ngara mjini au ametoka mikoa mingine anataka kufika hapa. Akifika Ngara mjini anafanyaje kufika hapa kanisa lilipo?
Akitoka Ngara mjini anakuja kijiji kimoja kinaitwa Murugwanza. Murugwanza hapa panaitwa Murugwanza Kati.
Sawa.
Ni kilomita 3 tu kutoka Ngara mjini kuja hapa. Barabara ya kwenda Mkanywamhezi. Unakamata barabara ya lami kuja Murugwanza hospitali. Kabla hujafika Murugwanza hospitali kuna kibao cha shule ya msingi Murugwanza. Basi unaacha barabara ya lami, unakamata barabara ya vumbi
Ambacho inakuwa ni barabara upande wa kulia.
upande wa kulia.
Sawa.
Ukiuliza tu kanisa la Jesus Family watakuonyesha, au kwa mwenyekiti mstaafu wa kijiji watakuonyesha, wa kitongoji. Alafu kuna kibao kinasema barabara ya Bakuname na barabara ya Sahini.
Sawa.
Kibao hicho kiko mbele ya kanisa.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Sawa. Sasa mtumishi,
Ndio.
labda tungependa kusikia kwa sababu umezungumza vitu vingi ambavyo mnavifanya, ikiwemo ni kusaidia wajane, watoto yatima, wagane, watu wenye mazingira magumu.
Ndio. Ndio.
Lakini kanisa pia na yenyewe lina mahitaji. Labda unaweza ukaeleza mahitaji ambayo mko nayo, ambayo mnayahitaji ili
Sisi upande wa kanisa, kiukweli kama unavyoona kanisa letu
Ndio.
ni kanisa la muda.
Sawa.
Na hili kanisa tumeweka haya matete na mabati tukiwa na maana kwamba tusiweke udongo, isiwe kanisa la udongo.
Sawa.
Sisi tunaamini katika vitu vikubwa.
Sawa.
Kwa hiyo imani yetu ni kwamba tutajenga kanisa la mawe kwa sababu kuna rasilimali mawe hapa.
Na mawe mmeshayaandaa.
Na mawe tumeshayaandaa.
Ndio.
Hii ni nguvu yetu wa Kristo.
Sawa.
Ni nguvu yetu wa Kristo, tunajitolea kila siku ya Jumanne tunakuja hapa kupiga mawe.
Kila siku ya Jumanne.
Kila siku ya Jumanne. Na sasa hivi tumeona kwamba mawe yametosha kujenga msingi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi plani tulio nayo, mpango tulio nao, tunataka kujikusanya sasa tuweke msingi kwa ajili ya kanisa dogo.
Sawa.
La kuchukua watu kama 100.
Sawa.
Mpaka 200. Na tumeandaa ramani, gharama yake ni milioni 30.
Hilo kanisa. Sawa.
Milioni 30. Karamani tunako hapo. Na sasa hivi wakati wa kiangazi ambacho kinaanza mwezi wa 7, tuna mpango wa kukutana na ndugu zetu, marafiki zetu, kuanza kuomba mchango kwa ajili ya kuweka msingi.
Ndio. Sawa.
Tumeona tusianze tuonyeshe nguvu yetu ni ipi.
Mwanze kwanza.
Sisi tuanze.
Sawa.
Pale chini tuna mchanga.
Kwenye kile kibao kile pale.
Kile kibao kina mchanga, kuna tripu moja mchanga.
Sawa.
Na kale ka msingi tulikuwa tumeweka kwa ajili ya kujenga store.
Ndio.
Kwa hiyo
mchanga ndio ule kwenye karatasi ya blue.
Chini ya kile kibao kile. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu 2026
Ndio.
tuanze kujenga msingi wa mawe.
Sawa.
Kwa hiyo hapo tukipata mifuko 5 tunalianzisha.
Sawa.
Tunalianzisha, tunaanza kujenga msingi.
Okay, sawa.
Lakini vile vile kwa sababu tuna mpango wa kusaidia watu wenye mahitaji.
Sawa.
Tulikuwa tunatamani kale ka msingi kukainua, tukaweka frame.
Msingi
ule kale ka msingi pale.
Kwenye nani ya blue pale? Kwenye mchanga.
Kuna ka msingi pale kama chumba kimoja.
Sawa.
Kukiinua kwanza iwe store, lakini pia tupate vyerehani kama viwili.
Sawa. Cherehani.
Vyerehani.
Sawa.
Kimoja au viwili. Kwa ajili ya kushona uniform kwa ajili ya wanafunzi wanao nani
wenye mahitaji.
Wenye mahitaji.
Sawa.
Na tunaweza tukaweka biashara ndogo ndogo.
Sawa.
Madaftari kwa gharama nafuu. Tunaenda labda tunapata labda boksi la madaftari kwa bei ya jumla. Tukishapata ile kwa bei ya jumla, sisi tunagawa au tunatoa kwa gharama ya chini.
Sawa.
Kwa hiyo kwa maono hayo tutakuwa tunaweza na vile vile kutoa umeme kwenye nguzo ile mpaka hapa ni kama milioni 1 na ushee.
Sawa.
Lakini tukiweka kibanda pale waya utakuwa ni mfupi sana kutoka pale na gharama itakuwa ndogo sana kuleta hapa.
Sawa.
Na maana main switch kikikamilika, na maana itaturahisishia
Kile kibanda kikikamilika. Sawa. Itapunguza gharama.
kupunguza gharama ya umeme.
Sawa.
Na vile vile tuna, kwa sababu unaona hapo mbele kuna kiwanja
Sawa.
hapo wanapokula mbuzi mpaka kule ni sehemu ya kanisa.
Sawa.
Hiki kiwanja hiki ni hatudaiwi, ni kiwanja cha kanisa.
Sawa.
Kwa hiyo pale tukipata wahisani tukaweka frame, aidha tukaingia mkataba na mtu tukamwambia we jenga hapo, utakuwa unatulipa gharama kidogo kidogo, tutakukodisha kwa miaka kadhaa.
Mm. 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 Sawa. Mm.
Basi ni vitu ambavyo vinatusaidia kujitegemea zaidi, kwa sababu sadaka watu tunaowahudumia
Mm. Mm.
nguvu yao ya kiuchumi ni ndogo sana.
Sawa.
Hata sisi kwa umri wetu,
Mm.
umri huu wa kuchakalika unaenda unapungua.
Ndio.
Jambo la pili, itatusaidia kanisa hili likikamilika, itakuwa multipurpose, tunaweza tukafundisha pia wainjilisti.
Mm. Mm. Sawa.
Tukaingia mkataba na vyuo vya Biblia pale, tukakusanya vijana hapa kwa ajili ya kuja sisi tunapita, lakini tunaandaa, tunao vijana ambao kama wangekuwa na uwezo tungeweza kuwapeleka wakapata elimu ya Biblia, wakapata elimu ya mazingira
Mm. Mm. Ndio. Sawa. Sawa.
kama hicho. Kwa hiyo tuna, lakini hitaji kubwa tulilo nalo kabisa kabisa ni kupata kanisa la kudumu.
Sawa.
Na kitu cha pili ambacho tunapata changamoto, tuna makanisa mawili
Sawa.
kutoka hapa mpaka Mkileni kilomita
Mm.
5,
Mm.
kwenda na kurudi ni kilomita 10.
Sawa.
Tulikuwa tunatamani kama tungepata chombo cha moto
Mm.
ingetusaidia zaidi, kama pikipiki ama gari.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo yote yako kwenye mahitaji ambayo
Mm.
mpango ya mbele kabisa tunahitaji kuwa na darasa shule ya watoto wadogo, Sunday school.
Sawa.
Lakini hiyo yote ni baada ya hii kitu inaitwa kanisa kukamilika, tukawa na anwani kamili.
Kukamilika. Sawa. Sawa. Okay. Sawa. Sasa mtumishi wa Mungu,
Ndio
pengine sasa ungetaja mawasiliano ili iwe rahisi wale watu ambao wataamua kusimama na nyinyi katika kuifanya kazi ya Mungu pamoja hapa, labda ututajie mawasiliano yako.
mimi mawasiliano yangu
Mm.
kwa sasa hivi natumia sana WhatsApp.
Sawa.
WhatsApp ambayo natumia namba 07
Mhm.
54 93 08 49.
Mm.
Hapo napatikana bila shida. Lakini pia kuna kipindi
Ah. Mhm.
tunaishiwa nani? Tunaishiwa bando.
Sawa.
Na kuna kipindi naishiwa bando, kwa nalazimika kutumia laini nyingine.
Mm.
Lakini inakuwa humo humo, lakini WhatsApp nikifanya kazi.
Sawa.
Ninatumia pia Halotel.
Sawa.
Halotel inanisaidia
Mm.
kupokea WhatsApp wakati nani laini ya Voda imeishiwa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo Halotel inasomeka
Mm.
06
Mm.
37
Mm.
85 76 07.
Sawa.
Kwa hiyo
Ndio. Sawa, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Basi namba za mtumishi ni hizo ambazo nimeziweka kwenye screen hapo. Kwa hiyo hizo namba zote mbili ni za mtumishi wa Mungu hapa. Na ikitokea sasa labda kuna mtu, kwa sababu umetaja pia na baadhi ya gharama, ikitokea anataka kutuma fedha direct moja kwa moja, labda akiwa hana muda wa kupiga simu, atume kwenye namba ipi kati ya hizo? Kwenye ile M-Pesa au nyingine?
Yaani M-Pesa napokea, Western Union ninapokea, na hata hiyo Halotel zote zina Halo Pesa inaingia.
Sawa. Sawa.
Na M-Pesa inaingia.
Sawa.
Na Western Union kwa wale ambao wako nje ya nchi.
Sawa.
Mtu ana dola, mtu ana faranga.
Sawa.
Anatuma tu kwenye hiyo nani, kwenye hiyo namba kwa jina hiyo John Makelo Msigwa.
Western Union. Sawa.
Kwa namba hiyo ya Voda.
Sawa. Sawa, basi Mungu akubariki sana mtumishi.
Ndiyo. Amina.
Na namba za mtumishi ndio hizo zipo kwenye screen hapo.